Kama saizi ona zile gari zinateremka huku chini. Then niko curious, hii estate kwani inakaaje? Alafu nje ukiingia nayo, kwa inaenda hapo wapi?
Kuna ndugu yetu hapa alinunua plot akajenga, kumbe hakuuziwa njia. So the more than 10 years nyumba imesimama, haina mtu, iko vacant. So it's good, unaenda una venture mahali, unaona what is going there, unaona area vile iko, unajua 1 2 3, because bado kesho haijazaliwa. Hello guys, this is Charliejane TV na tumekuwa tukikaa Thika Road na for a time tumekuwa tukifikiria kuhusu kaventure kidogo. Kuna area tumekuwa tukiona maroli zinatokea, kuna Kware, kuna nini, kuna area ingine nasikia kuna estate mzuri. So nimeonelea ni heri tuende tuzuru huko tuone, tujue what is happening there. At least tujue plots ziko aje huko, watu wanakaa namna gani, Kware huko kwa mawe kuko namna gani, because no one knows about tomorrow. We might think of kununua plot, then unaweza jipata kama vile nasikianga kuna ndugu yetu hapa alinunua plot akajenga, kumbe hakuuziwa njia. So the more than 10 years nyumba imesimama, haina mtu, iko vacant. So it's good, unaenda una venture mahali, unaona what is going there, unaona area vile iko, unajua 1 2 3, because bado kesho haijazaliwa. Naweza jipata tu umeangukia ndoo mahali, umeamua kwenda kununua plot. So ni vizuri. So guys, get tuned, tembea na mimi tuingie ingie tuone mtaa vile iko, at least tujue 1 2 3. So
Unaingia mtaa na nani?
on my side niko na the other half, ako hapa beside me, hata si beside, ako nyuma yangu.
Mi nimekaa side ya Masonko.
Yeye ndiye songo saa hii anabebwa,
Sonko ndio ubebewa. Sonko ubebewa on your left.
anaenda akionyeshwa mtaa vile iko. So guys, stay tuned, wacha tuingie mashimo tuone, at least tujue kesho iko namna gani. So kaa rada.
Kuja one Thika Road iko na airport.
Yes.
So let's get started. Tuone nini inakuwaga huku chini. Sana sana majioni unapatanaga na mashini zenye zinaingia hii njia. So niko curious kujua ni nini inakuwaga huku chini.
Mpaka zingine unaona ni kama hata ipumui. Unaona gari?
Like kama saizi ona zile gari zinateremka huku chini. Then niko curious, hii estate kwani inakaaje? Alafu nje ukiingia nayo, kwa inaenda hapo wapi? Wengine unasikia wanasema inakutokezea side ile ya Mang'u High School, though Mang'u iko this other side. Wengine wanasema inaenda kukutokezea wapi? Kama unaenda na Kieni Forest.
Sijui kwa uko kwa Kware, inakutokezea kwa Kware.
So babe, to drive tukipiga story ndio tujue nini iko huku chini.
Okay.
At least to explore kidogo.
My friend has already there.
So sana sana hapa guys, unaonaga marori za gari ama unaona hiyo ni Harrier, eh? Imepakiwa hapo. Na kama ni mawe, kwani darubu iliisha the other side? And how comes then kuko na estate kubwa huku? Kwa sababu how comes hii nje imewekwa rami na hizi zingine zijawekwa rami, kama yenye inaenda Marafa nini nini huko?
I think hawa wenye maploti huku ndio walijiekea.
Uko sure?
I think so. Naona mpaka wamechoma huku nini, mpaka miti iko na moshi juu.
Alafu currently hii njia iko na stima. Ulikuwa unapita hapo unapata kuko very dark.
Yeah. Yes.
Recently nimeona kama the last one month stima imewekwa.
Imewekwa stima.
So that means
Mpaka si unaona iko na post. Mpaka si unaona county council, onyesha hii. Unaona hata county council huku wako hapa. Hao ni wale wa kupima cess.
yes.
Hao ni wa cess. So
Na how comes mi Shangaa mbona hii shule iliwekwa karibu na msitu? Because guys, the far end ni Mang'u High School. Hata kama ni watu walijiwekea hii lami, mi I doubt.
No, lazima government iko ndani because si unaona sisi wameweka ndani. So it means government iko involved.
Mi I doubt. I doubt inaweza kuwa tu ni mtu binafsi kwa sababu hii lami hii ni kubwa. Alafu kuko mpaka na railway station.
Yeah.
Anyway,
So ukiangalia huku unaona Kware, huko ndio mawe inatoka.
na kwani Darugu irisha.
Eh? Hiyo yote ni ya Kware.
Haya, tuende. Nasikiaga wakisema kuna mashine za kukata mawe, but sana sana ushago si huona wakipiga zile nini.
Yeah.
So mostly nilikuwa nataka kujua nini iko huku chini. Sometimes ni vizuri kwenda road test, unajua maeneo venye iko. Sometimes huwezi jua kenye unaraka. But to be honest, hii njia usiku, tuseme unakuja saa 5 ya usiku, si inakuwaga iko dark sana.
Ati si vile sinakuanga na stima.
Na kuhijackiwa huku, unaona ni msitu msitu.
Sinakuanga na stima.
Sijakataa kuna stage huko juu.
Stima.
Stima hakuna. Huoni huko hakuna post. Hata wangeka zile za solar. Wangeka hata zile za solar. So imagine umebebwa na msee wa nduthi unakaa na huku chini. But sana sana mi hushangaa wenye wanakaa huku chini ni kama mtu anakaa kwake.
So hapa tunaenda aje? Tu si hiyo estate ndio hiyo.
Hebu enda straight. Estate iko wapi?
Ndio hiyo.
Karibu.
Imeandikwa 2 kilometers.
Hebu tuende hiyo tu kilometers tuone.
2 kilometers kuingia hapo, si hivi tunaenda.
Na niulize nini hii tena inajengwa
Si ni plot ya mtu.
ama ni another estate inataka kujengwa juu amefence. Yaani kama forest tu iko hapo tu kianza. Juu unaona hata watu wanahama wakitoka huku.
Unaona watu wanajenga kwao.
So hii ina join na Jomoko.
Sio Njomoko. Hii inaenda kujoin na Mang'u. Ile kasoko inaitangwa Mang'u ama ni Kamuthanga.
But sasa ndio join hiyo, tunatokezea hiyo njia ya Jomoko.
Si unaona bado kuna hii inaitwa Jerusalem Road. Eh? Kuna Jerusalem Road.
Jerusalem kuna nini? Na by the way, ona venye kumejengwa maestate.
Yes.
Sasa nimekwambia I think huku ni watu tu binafsi wanakaa.
Oh. Siku ni watu wamenunua. Yeah, unaona?
Na manyumba fiti. Ona kwanza hii hao venye ni tamu.
Ah, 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 ah.
So hii ndio estate.
Hapana, hii inaitwa Savannah. Hii inaitwa Savannah Close. Hii ni estate fulani.
Ati but hakuna mashops hii side.
Hmm? Hii unajipanga unakuja umejimbebea vitu.
Harakisha kidogo baby, tuone huko chini nini iko.
Si already hii barabara tunaenda nayo mpaka huko kwa forest.
Kuna forest tena.
Hatuwezi enda mpaka huko mwisho, tutatania tu hapo.
So huku watu wamejidevelop.
Ah.
Si kama venye unafikiriaga huko ukiwa huko kwa barabara.
Na by the way, ukiwa kwa main unaona ni kichaka. Kumbe ukiingia ndani watu wana ule amefunga nyuki. Ona vile ameweka mbia hizi mingi. Ona hizo mbia hizi. People wameinvest.
Na sisi tunataka tu tukae kwa main Mazeras.
Eh? Watu wameinvest.
Na sisi tunataka tunakaa huko kwa main. Kwa main kwenye tunaona kuko developed. In fact,
At least hapa wamewekewa club. Wadozi wanakuja kukunywa hapa peke yao.
Yeah, hapa kuna klabu moja tu standard ya wandozi inaitwa Starehe. Hiyo nayo kupata customer ni jioni tu peke yake. Mchana ni ngumu.
How sure are you?
Kila mtu ako kazi hii area.
Na wenye wanajenga wanakuja pia kukunywa, na huko kunakaa kuna rental.
Unaona hata huko matajiri ni wengi mpaka mtu ameweka matatu nje ya nyumba yake. Aliamua matatu leo ifanyangi kazi ni Saturday na ni wa Sabato.
Hebu tuteremke tufike pale chini tuone nini iko huko. Hata ni kama wanafanya ukulima na kuna greenhouse.
Wa.
Mi ushangaa nikiona watu wakishukia hapo, mi ushangaa huenda wapi? Kumbe huku ndani watu wamejidevelop. Kama huyu hajamaliza painting lakini ashaingia nyumba yake.
Ana huyo vyenye nyumba iko ashaingia ina.
Very nice area za kukuja kufanya marketing. Na mwenye ameweka hardware hapa amechora, alafu anafanya irrigation hapa.
Hapa kuna greenhouse.
Yo, I wonder kutoka kwa main road wanacharge how much kuteremka hivi na nduthi. Juu inakaa ni spot tu unaweza lima, but the moment kunanyesha mvua kubwa
Hapa ina flood.
hii area ina flood. Ona kama hii boma. It's a very nice spot ya kukuja kufanya marketing.
Aka by the way kametulia tu kivyake. Ona hiyo kamboma.
Kama ukiweka curtain kutoka hapo unaekea msee curtain.
By the way, unaona kanaitwa nini?
A very nice marketing strategy.
Eh? Si unaona hapa kuna Ukombozi Retreat and Conference Center. Huko ndani.
Hebu tuteremke huko chini babe.
Ndio ile huko ndani.
Tuteremke teremke huko chini tuone.
Yeah, huku wako na watu wanajenga vitu twa maana hapa.
Yo, in fact, Kenya nilikuwa nafikiria si Kenya nimepata.
Things are different
Imeni surprise kwa sababu sikuwa na expect hapo kashop kamewekwa.
on the ground. Vitu kwa ground, si unaona watu wamegawana hapa. Hii ni estate inajengwa. Maana vile imewekwa katikati. Hii ni estate. Yes.
Wacha kuslow down twende tuka create attention.
Kwa sawa. Estate inatengenezwa hivyo. Sasa hapa itawekwa ukuta, iwekwe ukuta. Sasa utapata kuna block MB,
Unaona hata ukisonga pale venye inakaa ni ka gated community. Sasa Herens yenyewe ndio hii.
Elenzia ndi wana advertise.
Hii yenye ina advertisiwa.
I think ndio ingine inajengwa. Ni shamba yao. Ready titles.
Sikia harufu. Ni nini hizo Mangu Gardens?
Sewage. Sewage, sewage.
2.5 kilometers. Ni nini ya? Inanuka ni kama irrigation hizo nini za dawa za kulima.
Sewage.
Dawa za kulima.
Hapa kunakaa kunajengwa kitu mzuri sana huko.
My friend, now hapa ni penye unakujaga na marketing strategy yako.
Eh? Wa!
You just get a nini? A shop around hapa, hizo nyumba umeona huko juu, and then tu na set nini duka kari tu ya curtain. Imagine hapa unaweza tafuta market, because I don't think so many people wanajua hii area jina Moi.
Ndio hii Alenzia. Atland of good living. Alenzia. But this is a plot. Hii si estate, hii ni plot yao ya kuuza.
Gate C.
Yes.
So kuna gate A yenye imejengwa.
Kuna A na B. Kuna A na B. Hii ni C haijajengwa. So guys, tunafaa tutanie hapa.
We, watu wame market.
Tunafaa tutanie hapa turudi.
Vipi ndo utanie kwa ile kamti unaona kashakurudi. Ongeza speed urudi.
Mti yenye iko huko?
Ile kamti tunaona pale.
Kiauria Estate, First Avenue. My friend.
Ai, we, huko I think watu walinunua mashamba kitambo.
Huku hata Thika Road haijafikia hapa. I think the good things na good ideas na good deals ziko huku ndani. Ona Second Avenue, Riverside Drive. Kwani tumefika Nairobi?
I think huku kutakuja kukua a very big estate.
Riverside Drive, my friend.
Yaani tumefika Nairobi.
Na huku maziwa ni fresh. Unaona tutakuja kukaa huku sasa.
Primary school ndio hii inaitangwa Kuombere School. Wa wa wa.
Unaona hii shule ijawekwa kwa njia.
Yes, kuna town at least. Bado kuna Third Avenue ndio hii. Mutitu Drive. Wa, ona ndani.
Ona ile nyumba. We, we, we.
Ona ndani.
Huku, my friend. What are we still doing in Nairobi?
Hey. Watu wameadvance huku ndani, sisi tunaendelea.
I think utapata plot huku ilikuwa very affordable.
Bado polisi wako area, administration police. So security iko tight. Wow.
Na unaona hii njia imewekwa lami mpaka all the way mpaka mwisho.
Imeenda kushikana na main na ile ya kwenda.
Hii ndio hiyo shule.
Yes.
Then it's a very big school.
No, hii ni hii. Hii ndio hii ni Mangu.
Ah, ndio hii shule. Ndio Mangu.
Yes. Yeah, ndio hii Mangu.
Ah, wako na, yani na imagine hiyo distance.
Yes. No, this is Mangu girls.
Oh, ile ni Mangu Boys.
Yes, that is boys. This is girls. Yes. Wow. Tena iko na senior school grade 10 to 12.
Yo.
Yeah. My friends, tunahitaji tutoke Thika Road tuingie huko mitaa.
So I think, and also this is a very good place unaweza fanya farming.
Ndio hii tena Fourth Avenue inaitwa Sisters Drive. Eh?
We need to start thinking mpaka ziko labeled. Na hizi nini zote ziko kwa Google.
Eh?
Ati Bidii Coffee Organic.
Bidii Coffee and Organic.
So kuna factory huku.
Yes. So I think hii barabara inafaa kuwekewa post huko kwa main. Watu wajue huku ndani si matter of mawe peke yake.
And then kwa entrance ukiingia huku unapataga kuna hiyo park ya fishing and whatever na hiking.
Inakaa weird.
So I think tume explore enough for today. So hatutaenda beyond hapo. Tutakuja next time sasa to make sure tumefika mpaka huko chini tuone nini iko. So tutatana turudi. Sasa nimeona sababu ya nini watu wana drive magari kubwa kubwa huku. Nimeona penye zinatokea. Manyumba zenye zimeangushwa huku si za watu wenye wako na njaa. Eh? Na kitu nimerana huku construction ni mingi. So guys, we just make a turn turudi. Pesa iko tu town, pesa pia iko huku mashinani. Unaona kutoka kwa main road, sidhani wana spend a lot of cash. Eh? Wakiingia huku. Though I'm going to inquire na watu wa nduthi kuingia mpaka huku ni how much.
Hebu cheki the other side.
'Cause angalia kanyumba kama kale.
Eh?
Imagine ukikuja tu unaingia mashoneti yako bila stress.
Bado unalima shamba ndio hiyo.
So guys, that's all for today. Tume explore. Mi nimefurahia kwa sababu yo si venye nilikuwa nafikiria. Ni vizuri saa zingine tunauliza uliza pia bei huku inafika how much. I'm so happy kwa hii trip. At least nijue maeneo yenye iko within me, nini iko. Mtu anatakaga anarun, usipate watu Nairobi walitajirika tu ukiwa. So thank you, thank you so much. Make sure you leave a positive comment down there. And also make sure you subscribe, like the video. We love you. Bye.